Bwana Yesu asifiwe, watoto wa Mungu. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Kipindi kilichopita niliongea na wewe juu ya kuwa na uhakika wa kuishi mbinguni. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Nichukue nafasi hii kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Anza na Bwana au Amka na Bwana. Kama nilivyokwisha kutangulia, nilisema kipindi kilichopita niliongea na wewe kwamba Yesu alipokwenda kutuandalia makao, alipokwenda kutuandalia sehemu ya kuishi, wapi? Mbinguni. Ametupa uhakika wa mahali tunapokwenda kuishi. Kwa kuwa yeye amekwenda kutuandalia makao, mahali pa kuishi mbinguni, maana yake na sisi tutakwenda kuishi huko. Kwa hiyo nikasema tumepata uhakika kwamba sisi sio watu wa duniani, sisi ni watu wa mbinguni. Kwa hiyo hapa tunapita. Lakini kipengele kingine ambacho mwana wa Mungu ninataka niongee na wewe, nataka nizungumze na wewe, nataka nisemezane na wewe kwenye mafundisho haya ambayo tunafundishana kwa ajili tu ya kujengana. Hatuko hapa kujionyesha, tuko hapa kufundishana. Kupitia mafundisho haya yanaweza yakakusaidia, yanaweza yakakuinua kusimama vizuri katika kumtafuta Mungu, katika kumtafuta Kristo. Kwa hiyo jambo lingine tunaloliona ni la muhimu katika kupaa kwa Yesu Kristo. Tunakuwa na ufahamu wa kujua Yesu mahali anapoishi mbinguni, kwamba Yesu anaishi upande wa kuume wa Mungu, aishi upande wa kushoto wa Mungu, anaishi upande wa kuume wa Mungu. Kwa hiyo jambo lingine la muhimu, kupaa kwa Yesu mbinguni kumetupa uhakika, kumetupa ufahamu wa kuelewa Yesu mbinguni anaishi upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu tunaweza tukaona kupaa kwa Yesu kwamba ni jambo tu la kawaida, tukalichukulia jambo la kawaida. Na ni kwa nini anakaa upande wa kuume wa Mungu? Ni kwa sababu Yesu anaendelea kutawala. Yesu anaendelea kuongoza. Bado Yesu ana nguvu na mamlaka, ana nguvu na utukufu, anafanya lolote, ana uwezo wa kufanya lolote. Kama nilivyosema kipengele kilichopita kwamba anafanya kazi ya kutuombea. Huwe mnyonge, umekata tamaa, umerudi nyuma, ndicho kitu anachokifanya. Kwa hiyo kukaa upande wa kuume wa Mungu maana yake anatawala, maana yake anaongoza, maana yake bado ana nguvu na utukufu kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale tuliposoma mara ya kwanza katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 34, kuna kitu hapo kinasema, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono, sikiliza, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu.
Tena ndiye anayetuombea, yuko katika mkono wa kuume wa Mungu. Hajakaa sehemu nyingine ya ovyo ovyo, hajakaa sehemu ya ajabu ajabu kule mbinguni. Amekaa kwenye upande wa Mungu wa kuume, amekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, na unajua mkono wa upande wa kuume una nafasi gani hata kwenye maisha ya mwanadamu? Una nguvu kubwa, una uwezo mkubwa, una mamlaka mkubwa. Kwa hiyo mamlaka yote ya Yesu ambayo aliwaambia wanafunzi wake, nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, Yesu bado anayo, na ndio maana amekaa kwenye mkono wa kuume. Na tutakuja kuona, ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, jinsi atakavyokuja tena mara ya pili, jinsi atakavyojifunua tena mara ya pili, jinsi atakavyotenda mara ya pili, jinsi atakavyoamua mara ya pili. Kwa hiyo ni wewe na mimi, ni juu yako na mimi kutambua kama uko tayari na wewe kwenda kukaa mkono wa kuume wa Mungu ambako Yesu amekaa, au utakaa mkono wa kushoto ambako ni shetani ndiye anakwenda kuhukumiwa na watu wake. Yesu anatuonyesha kwamba wale watakaopata neema na nafasi ya kukaa pamoja naye kwenye mkono wa kuume wa Baba yake hawatakufa, hawatahukumiwa kwenda jehanamu. Watakuwa mahali ambako Yesu anaishi, watafurahia ufalme wa mbinguni, watafurahia utawala wa mbinguni, watafurahia kiti cha enzi cha mbinguni, watakuwa pamoja na Yesu, watashangilia, watarukaruka kama ndama katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ndugu mpendwa, na kuomba na kushauri tuwe katika upande ambao Yesu anakaa, kwenye upande wa kuume wa Mungu, ili tuweze kurukaruka kama ndama, tuweze kucheza cheza kama ndama. Oh, Kristo Mungu aliye hai amekwenda kutuonyesha, amekwenda kututangulia, amekwenda kutuonyesha njia, amekwenda kutuonyesha mahali pa kuishi. Anakuja tena kutukaribisha ili tuwepo mahali pale alipokwenda kutuandalia makao, ambako ametupa uhakika wa kuishi. Walio na uhakika wa kuishi mahali alikokwenda kuandaa makao Yesu Kristo, sio wenye dhambi, sio wakosaji, ni wale ambao watatambua kutubu dhambi zao, watatambua uovu wao, uasi wao. Ndugu mpendwa, ni kusii mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, katika kipindi hiki tulicho nacho kifupi ambacho Mungu ametupa uzima, ametupa uhai, tunatembea, ni kusii na kukushauri, tambua wewe ni mwanadamu na mimi ni mwanadamu, tunakosea. Tunakosea kwa kutenda, kwa kuzungumza, kwa kuwaza na hata kwa kufikiria au kwa tamaa. Tunakosea njia mbalimbali katika maisha yako yote. Tengeneza maisha yako, tubu, ungama dhambi, samehe watu wanaokuinukia kinyume na mapenzi yako, kawafungue, kawatoe kwenye vifungo ulivyowafunga, ili Baba naye apate kukusamehe, ili uweze kuishi pamoja na Yesu katika mkono wa kuume ambako yeye amekaa. Ndugu mpendwa, mwana wa Mungu, ninaamini wewe na mimi wote tunatamani kuwa pamoja na Yesu, kukaa pamoja na Yesu kwenye upande wa kuume wa Mungu Baba, ambako Yesu yeye amepata nafasi ya kukaa. Kumbuka Yesu alikuwa ni mwanadamu 100%. Ninaongelea ubinadamu wa Yesu. Kwa hiyo Yesu yuko pale, amekuwa kama mkombozi wetu, mwokozi wetu. Yuko upande wa kuume kuwakilisha katika hali ya ubinadamu, kusimama katika hali ya ubinadamu. Yuko upande wa kuume wa Mungu kama mwanadamu, kama human being aliyeshinda udhaifu, aliyeshinda mapungufu, aliyeshinda magonjwa, aliyeshinda dhambi, akapata nafasi kupaa kwenda mbinguni kwa Baba, na sasa anamiliki, anatawala, anaongoza. Ndugu mpendwa, mtoto wa Mungu, mwana wa Mungu, nikuombee usiachane na baraka za Mungu kwenye maisha yako. Tumepewa nguvu na mamlaka ya kuwaombea, na ndio maana tunawaombea. Baraka za Mungu zikajidhihirishe kwenu, Baraka za Mungu zikaonekane kwenu, zikajifunue kwenu. Tena baraka zile maalumu. Acha hizi baraka ambazo ni za kawaida. Kuna common grace na special grace. Na waombea baraka za Mungu zikajidhihirishe kwenu, baraka maalumu zikajifunue kwenu, kwa waume zenu, kwa wake zenu, kwa watoto wenu, kwa ndugu zenu, kwa marafiki zenu. Mwenye kupokea akapokee, mwenye kuinuliwa akainuliwe, mwenye kufunguliwa akafunguliwe, mwenye kutafuta akatafute kwa bidii, akatafute kwa juhudi, akapate kupokea. Maana maandiko yanatuambia kila ambako mtumishi wa Mungu Hezekia alikokwenda, kila jambo alilolifanya alifanikiwa. Ni kwa nini alifanikiwa? Kwa sababu alisimama vizuri, alimtumainia Bwana, alimtegemea Bwana. Na wewe ndugu mpendwa na mimi kwenye maisha yetu tumtegemee Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.